Jaji wa shirikisho la Marekani ameizuia kwa muda amri ya rais wa nchi hiyo Donald Trump kufuta sheria inayowapa haki watoto wanaozaliwa nchini humo kupata uraia wa moja kwa moja. Jaji kutoka katika jimbo la Seattle amesema amri hiyo ilikuwa kinyume na katiba na kuzuia utawala kutekeleza amri hiyo kwa muda wa wiki 2. Zaidi na Halima Nyanza.
Kesi hiyo ambayo iliwasilishwa na majimbo manne ni mojawapo ya mashtaka kadhaa yanayopinga harakati hizo za Rais Trump za kutaka kuondoa sheria hiyo inayompa mtoto aliyezaliwa nchini humo na wazazi wasio na vibali vya kuishi Marekani au na wazazi wageni uraia wa moja kwa moja. Katika mkutano na waandishi wa habari kwenye ikulu ya Marekani, Rais Trump amesema utawala wake utakata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Mheshimiwa Rais, jaji nchini Marekani amezuia kwa muda agizo lako la kumpa uraia wa moja kwa moja mtoto aliyezaliwa nchini Marekani. Una kauli yoyote juu ya hilo?
No, obviously we'll appeal it.
Hapana, kwa vile ni dhahiri tutakata rufaa.
They filed before a certain judge in Seattle, I guess, right?
Walipeleka pingamizi kwa jaji fulani huko Seattle, nadhani hivyo.
And surprises with that judge in Seattle, I guess, right?
Sahihi, na hakuna jambo la kushangaza kwa huyo jaji.
There's no surprises with that judge.
Agizo hilo la rais wa Marekani la kuzuia kuwapa uraia watoto wanaozaliwa na wazazi wasio na makaratasi ya kuishi Marekani linatarajiwa kuanza kutekelezwa mwezi ujao wa Februari. Na katika hatua nyingine, rais wa Marekani Donald Trump ametia saini pia agizo la kuwekwa hadharani nyaraka zinazohusiana na vifo vya aliyewahi kuwa rais wa Marekani John F. Kennedy, Senator Robert Kennedy na mwanaharakati Martin Luther King Jr.
Lastly, sir, we have an executive order ordering the declassification of files relating to the assassinations of President John F.
Na mwisho, mheshimiwa, tuna amri ya utendaji inayoagiza kuwekwa wazi kwa nyaraka zinazohusiana na mauaji ya Rais John F.
Kennedy, Senator Robert F.
Kennedy, Senator Robert F.
Kennedy, and Senator Robert F.
Kennedy na mchungaji Dr. Martin Luther King Jr.
Kennedy and the Reverend Dr. Martin Luther King Jr.
That's a big one, huh?
Hilo ni jambo kubwa. Watu wengi walisubiria hilo kwa muda mrefu, kwa miaka, kwa miongo kadhaa, na kila kitu kitawekwa hadharani.
A lot of people are waiting for this for a long years, decades. And everything will be revealed.
Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Marekani imesema sheria iliyopitishwa na bunge ya mwaka 1992 inataka rekodi zote zinazohusiana na mauaji ya Rais Kennedy kuwekwa hadharani ifikapo Oktoba 26 mwaka 2017, isipokuwa tu kwa sababu kadhaa zilizotajwa.
Nam ni taarifa yake Halima Nyanza.